Sasa hivi kwa mfano akitokea mwimbaji ambaye anaimba kama Sifaeli, yani Sifaeli anakasirika, au hata kama sio Sifaeli mtu mwingine anakasirika. Mimi nataka nijue kwa nini mwimbaji akiona kuna mwimbaji mwingine amekuja anaimba kama yeye, yani anakuwa anakasirika, anaona kama anachukua nafasi yangu au inakuwaje, mbona sielewi.
Inakuwa mziki hapo.
Wanazungumziaje?
Hiyo ndio sababu ya Herode alichokifanya hata kwa Kristo. Kwa hiyo hali ipo dunia yote, tusifichane. Yaani kuna namna tu ile roho ya ubinafsi, ya umimi ipo kwa wanadamu, ya ubinafsi.
Point ya msingi hapo ni roho ya ubinafsi.
Hakuna anayetamani. Unajua ndio maana kuna wimbo hapo umetoka video hata hapo juzi nasema waambie wajue. Unajua kuna watu wamechukulia kwamba wow the top, hakuna wengine.
Ndio.
Inapotokea wengine anaibuka, anaona kama atamshusha. Yesu alipokuwa anazaliwa akasikia kwamba hii nyota mbona imeshaini zaidi. Unaona Herode akakasirika, akaona oho, ufalme wangu mimi utashuka. Kwa sababu inaonekana huyu nyota yake iko imenizidi.
Ndio. Amenizidi, iko mbali.
Unaona? Kwa hata hivyo hiyo roho adui ameiachilia kwa ulimwengu huu.
Okay.
Hata viongozi wote hata wa nchi mbalimbali duniani hakuna anayetaka kutoka madarakani, anataka baki yeye tu.
Kwa ni sawa tu yani.
Sheria tu hiyo ni sawa tu.
We!
Hiyo ni sawa. Lakini sasa naambia hiyo ni sawa kwa sababu ndivyo ilivyo system.
Mtumishi, kitu kingine.
Lakini zitategemea na mtu amepona kwa namna ipi. Na ndio maana ukiangalia sasa, mimi ukifuatilia hizo collab, sijisifi, lakini ukifuatilia collab yote, hakuna collab ambayo nimefanya blunder. Collab ya mtoto nimefanya collab zaidi hata 40.
Ndio.
Kwa mataifa zote ziko moto na nafanya kwa uwezo wangu wote.
Zote zimekuwa na matokeo.
Natoa material yangu yote. Sijai kubanabana. Maana yake natamani wengine wasogee.
Okay.
Na mimi kwanza furaha yangu ni kuona kama nifanya collab na mtu nimefanya vizuri, najisikia burudani. Unaona? Kwa lazima nipande mbegu, na ndio maana nimetoa hata watoto wangu kutoka Zanzibar, siwajui nani nani, akina Johnson, akina nani nani, vyote kufanya hivi ili kuacha kizazi. Ili mimi nikichoka kuna watu ambao watasimama.
Okay.